Hongera sana kwa kupokea tuzo ya filamu bora ya lugha ya asili kutoka Africa Magic Viewers Choice Award. Brother Feruzi, karibu sana CineBox.
Asante sana bro.
Haya mafanikio ni makubwa kiasi gani kwako pamoja na timu nzima ya Obambo?
Kiukweli mafanikio ya tuzo ya filamu bora ya lugha ya asili ambayo tumepata ya Africa Magic Viewers Choice Awards 2022 kwetu sisi ni makubwa sana, hayawezi kuelezeka kwa sababu hatukutarajia kupata mafanikio makubwa kiasi hichi. Na kama timu, mimi kama director, Isarito Mwakalindile producer na timu nzima tumefarijika sana kuweza kupata tuzo, na kwetu haya ni mafanikio makubwa sana kwa mwaka huu. Nafikiri tumeanza mwaka vizuri sana na ni hamasa kubwa kwetu kuweza kuipeleka mbele zaidi hii filamu ya Obambo.
Tuzo ya filamu bora ya lugha ya asili ina mchango gani katika kukutambulisha kama mwongozaji wa filamu Afrika Mashariki?
Tuzo ya Obambo ambayo tumeipata katika Africa Magic Viewers Choice Awards 2022 ni tuzo kubwa sana. Kama inavyojulikana, awards hizi ni kubwa sana kwa Afrika na ni maarufu sana. Kwa Afrika ni nchi mbili ambazo ziko juu sana katika utengenezaji wa filamu ambazo zina viwango vya juu, ambao ni South Africa pamoja na Nigeria. Na usiku wa tuzo wenyewe, kwa watu ambao wameshuhudia waliweza kuona kwamba magwiji wote wa filamu wa Afrika wakubwa walikuwepo pale. Tuzo hizi za Africa Magic Viewers Choice Awards ni tuzo kubwa sana na ni tuzo ambazo zina celebrate excellence in cinema kwa Afrika nzima. Na kama uliweza kushuhudia usiku wa tuzo, kulikuwa kuna magwiji wa filamu wakubwa sana, waongozaji wakubwa sana wa filamu ambapo filamu zao ziko Netflix na majukwaa mengine ya kimataifa. Kwa hivyo mimi kama director, filamu yangu kuwepo tu kama kuwa nominated katika tuzo hizi, kwangu mimi najiona kwamba nimepiga hatua kubwa sana, na filamu ilipopata tuzo najiona kwamba ni mtu au director ambaye nimeweza kupiga hatua, kwamba ubunifu niliouweka au sanaa niliyoiweka ni sanaa ambayo imependwa, ni sanaa ambayo naweza kusema imekidhi vigezo vya kimataifa, ni sanaa ambayo imetukuka, kwa sababu tuzo hii au kategori hii ya Best Indigenous Film Swahili ni tuzo ambayo sio kupigiwa kura, kwa hiyo sio tuzo ya ushabiki, ni tuzo ambayo walikaa majaji, jopo la majaji, nafikiri zaidi ya majaji 10 wamekaa kuweza kuchambua kipengele kimoja baada ya kipengele kingine, cinematography, editing, sound, costume, visual effect na vipengele tofauti tofauti. Kwa hivyo kwa vipengele hivyo vyote majaji wameona kwamba filamu hii ya Obambo imeweza kuibuka kinara. Manake kwangu mimi kama director, manake nimefanya kazi kubwa sana ya kuweza kuwasilisha mawazo au script, muswada wa Bwana Isarito Mwakalindile kuwa filamu sasa. Kwa hiyo kwangu kama director najisikia fahari sana na najiona kwamba nimeweza kutimiza yale matakwa ya kuwa mwongozaji sasa ambaye na utashi au uwezo wa kimataifa.
Je, mmeshindana na filamu nyingine zipi kutoka Tanzania na Afrika Mashariki katika kipengele cha filamu bora ya lugha ya asili?
Katika kipengele hicho kulikuwa kuna filamu nyingine mbili kutoka Kenya. Filamu ya kwanza ilikuwa inaitwa Rishai kama nakumbuka vizuri, na nyingine inaitwa Jaramandia, kitu kama hicho. So filamu zilikuwa mbili ambazo zilikuwa kwenye nominations. Lakini unajua mchakato wa mpaka kuingia kwenye nominations, maana kulikuwa na filamu nyingine pengine nyingi sana. Kwa sababu Kiswahili unajua ni lugha kubwa Afrika, inazungumzwa na watu zaidi ya milioni 200. Kwa pengine kulikuwa kuna filamu nyingine kibao, lakini filamu ambazo zilikuwa zimeingia kwenye nominations zilikuwa filamu tatu: Obambo kutoka Tanzania na Jaramandia kutoka na Rishai, kitu kama hicho. Au majina nafikiri yako hivyo, na nahisi yako hivyo majina. Lakini kwa Tanzania pia kulikuwa kuna filamu nyingine, lakini sio kwenye kategori hiyo. Ilikuwa ni Best Feature East Africa, ambayo ni Ugonjwa wa Kifo ambayo amedirect Juma Sada, lakini bahati mbaya hakuweza kuchukua tuzo. So kwa Tanzania ilikuwa kuna filamu mbili: Ugonjwa wa Kifo ya Juma Sada ambayo amedirect na Obambo ambayo amedirect Freddy Feruzi.
Obambo imekuwa na mafanikio sana zaidi ya tamasha moja. Nini siri ya mafanikio ya Obambo katika uandaaji?
Obambo ni simulizi ya kipekee, ni simulizi ambayo inahusu mwandishi wa habari za uchunguzi na mwindaji mizimu au mwindaji monster. Wanachunguza vyanzo au chanzo cha kifo kwenye nyumba. Kila mtu ambaye anahamia kwenye hiyo nyumba anakufa. Kwa hiyo walikuwa wanachunguza ili waweze kukamata huo mzimu ambao unaua hao watu. Kwa kifupi ndio filamu iko hivyo. Lakini sasa Hizi yamefanyika kwa muda mrefu kwa sababu simulizi ni ya Isarito Mwakalindile, lakini pia yeye ni mwandishi wa hiyo script na ni producer pia. Aliponiletea hiyo script nikamwambia Isarito, hii filamu siwezi kuifanya. Kabla ya hapo Isarito nishafanya naye project kama mbili au tatu. Siwezi kuifanya, nahitaji muda wa kuweza kujiandaa kwa sababu ni filamu ya kutisha na mimi sijawahi kufanya filamu ya kutisha kabla. Kwa hiyo akaniachia nikaweza kujifunza takriban miezi miwili kuweza kusoma filamu zinakuwaje, story zake zinakuwaje, na tukaingia production. Tulifanya production kwa siku 11 mfululizo, lakini baada ya kumalizika kulikuwa kuna siku moja ya kuweza kupiga baadhi ya picha B-rolls za mji na nyingine nyingine za kuongezea. Kwa hivyo tumeshuti kwa siku 12 tu kwa sababu ya ukata wa pesa. Na kitu kikubwa ambacho kimefanyika kwenye Obambo mpaka ikawa nzuri ni upande wa kuhariri. Huwezi amini kwamba nimetumia siku 100 zaidi na 50 kuweza kuhariri filamu ya Obambo, kwa maana ni zaidi ya miezi mitano, miezi mitano na siku kadhaa kuweza kuihariri, kwa sababu ni genre au ni aina ya filamu mpya ambazo sikuwahi kuifanya kabla. Na unajua kitu kizuri au kibaya, filamu nzuri au mbaya, hasa inategemeana na editing. Kwa hivyo maandalizi ya Obambo kuanzia mwanzo mpaka ku editing ilivyofanyika yalikuwa maandalizi mazuri sana, ndio maana hata filamu yenyewe imekuwa nzuri.
Filamu ya Obambo, je, Watanzania wakitaka kuitazama wanaweza kuitazama kupitia platformu ipi ama sehemu ipi ambayo wanaweza wakaitizama filamu ya Obambo?
Tunapenda kuwaambia Watanzania kwamba filamu ya Obambo itapatikana sehemu nyingi ili watu wengi zaidi waweze kuiona, lakini kwa sasa tuko na mazungumzo na wasambazaji kadhaa ikiwemo vituo kadhaa vya television, lakini pia na hizi VOD au watu ambao wanasambaza filamu kwa kutumia mitandao nje na ndani ya Tanzania. Kwa hivyo sio muda mrefu sana tutaweza kutoa taarifa kwamba filamu ya Obambo itapatikana wapi.
Sawa sawa.
Leo tulikuwa na Freddy Feruzi, mmoja kati ya waongozaji wa filamu ambao wamepata tuzo kutoka katika filamu ya Obambo. Asante sana kwa kutusikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia gusa alama ya kengele hapo juu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote. Asanteni.